Hata magoli tuliofungwa magoli 5 ni aibu, aibu kubwa sana. Yes.
Sawa. Aggy, mmefungwa 5. Robertinho, kipigo chake kikubwa ndo hiko. Una la kulizungumzia kuhusiana na Robertinho?
Sina cha kumzungumzia kocha kwa mechi moja ambayo amefungwa. Ni kocha ambaye hakufungwa kwenye mechi nyingi. Amefungwa kwenye hii mechi moja. Siwezi kusema chochote kuhusu Robertinho kwa sababu ukiangalia tumecheza game mbili na Al Ahly, game tafu, game kubwa, timu kubwa Afrika. Tumecheza, tumejitahidi, tumecheza vizuri, hatujaweza kufungwa, tumeweza kudraw mechi zote mbili, lakini leo ukija kwenye hii mechi ya watani tumeweza kufungwa goli 5. Kwangu mimi siwezi kumsema sana Robertinho, nafikiri akakae na kutafakari. Mpira wa Simba na Yanga ni mpira ambao mwenzako akikuzidi anakuadhibu, na akikuadhibu anakuadhibu pakubwa na anakuumiza kweli. Hata sisi tuliweza kushinda mbele ya Yanga na tuliweza kuwazomea kama tunavyowazomea sasa. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa game moja huwezi kusema kocha hafai, kwa sababu tayari ana game nyingi, ana clean sheet, hajafungwa na anafanya vizuri. Kwa hiyo kwa hii game moja siwezi kusema hafai. Nafikiri aendelee kupewa nafasi, tuangalie game zingine tutafanya nini.
Neno lako kwa wachezaji wa Simba, technical bench.
Hey. Mi kwa kweli leo niseme tu tumekatiliwa. Ni ukatili wa hali ya juu. Tumeumia, tumeumizwa kama mashabiki wa Simba. Na niwaambie wachezaji ni football, na sisi pia tunaelewa kwamba ni football, ila waende wakajiulize na kujitafakari why imetokea hii. Sio vizuri ikajirudia. Imetokea basi wajirekebishe, na nafikiri ni wakati sasa wa kuzungumza na kusema chochote kuhusu hii game. Why imekuwa hivi na imetokea hivi. Nafikiri baadaye tutamsikia labda kocha akasema nini, au labda kama kuna mchezaji kazungumza akasema nini. Nafikiri ni wakati wa kuangalia. Mashabiki wa Simba tumeumizwa, mashabiki hawajafurahia. Tunajua ni mpira lakini hatujafurahia kufungwa magoli 5. Mtu tunafungwa ila 5 ni mengi sana. Hatujafurahia kufungwa hayo magoli 5. Kwa hiyo wachezaji wetu football, lakini pia tukarekebishe makosa ambayo yametokea.
Kwanza lazima tuheshimu mpira, ni matokeo yametokea, hatuwezi kuyabadilisha. Naamini kocha na benchi la ufundi limeona mapungufu yaliyopo kwenye timu, lakini pia lazima vyumba vichunguzwe, kwa sababu baada ya kwenda half time wachezaji walivyorudi tumeona kuwa nguvu imekatika na tetesi zilizoko eneo lote hili kwa huko kwenye vyumba hakukuwa salama,
Kwenye vyombo vya kubadilisha nguo hakukuwa.
hakukuwa salama. Kwa ni vyema viongozi wetu wakachunguza wakaona kuwa kweli kilichofanyika kule kwenye vyumba kinachotajwa ni kweli, lakini kimpira mimi nimekubali matokeo yameshatokea.
Safari ya ubingwa baada ya kupoteza mchezo huu ipoje?
Safari ya ubingwa bado tunapambana, kwa sababu tuna kiporo kimoja, tukishinda tutakuwa na pointi sawa.
Mwisho wa siku lazima tukubaliane na ubora wa mtani wako ambao umecheza naye. Leo mtani alikuwa bora eneo gani?
Mtani alikuwa bora kwenye eneo la katikati, waliweza kuchukua mipira na kusukuma mbele. Sisi kidogo mabeki walisinzia, lazima tukubaliane na hilo, mabeki walisinzia na tumecheza show sana eneo letu, kwa tukipoteza, tukipokwa mpira uko golini. Lakini naamini kuwa kocha ameona, benchi la ufundi limeona lote, viongozi wameona wapi tutafanya marekebisho, tunaendelea kupambania ubingwa.
Kilio kikubwa cha watu ni kuanzishwa kwa Aishi Salim Manula ambaye hakuonekana katika mechi nyingi. Leo mwalimu anaenda kumwanzisha. Pengine karata ya leo haikuwa mbovu kumwanzisha Aishi Salim Manula.
Tujiulize, Aishi Manula amefanya makosa mangapi?
Watu wana wasiwasi na performance yake, magoli yaliyoingia.
Mimi na wewe hatukuwepo kwenye uwanja wa mazoezi. Kocha aliyemwanzisha alimuona kwenye uwanja wa mazoezi kuwa anafaa kuanza na amemwanzisha. Ndio.
Kwa hiyo kwa kweli hauna shaka na kiwango cha Aishi Salim Manula.
Mimi sina shaka naye. Sina shaka.
Unakubaliana na matokeo?
Nakubaliana na matokeo.
Kila la heri.
Asante.